WanaharakatiTV.
Baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoa msimamo wake kuhusiana na mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, mchakato huo ambao ulikuwa ukidaiwa na vyama vya siasa na wadau mbalimbali kwa muda mrefu zaidi. Leo Juni 24, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeipongeza chama hicho pamoja na kuelezea sababu iliyochangia kutokuanza mchakato huo.
Ndugu wanahabari, lengo mahususi la tamko hili ni kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuendelea na mchakato wa katiba mpya ili kufanikisha mchakato huo na kuleta matokeo mazuri yanayotarajiwa na wananchi. Ndugu wanahabari, ni takribani miaka 27 sasa toka LHRC ianzishwe au toka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kianzishwe, na toka kituo kinaanzishwa tumeendelea na uchechemuzi na utetezi wa swala zima la katiba mpya. Kwa hiyo ukiangalia kazi zetu, sehemu kubwa sana ni masuala ya uwajibikaji, utawala au Waingereza wanasema governance, na ili uwe na governance nzuri lazima uwe na katiba nzuri. Kwa hiyo sisi kwetu ni kitu kikubwa sana na cha kipaumbele sana. Sasa tuwe na kahistoria kafupi ka kuanzishwa na kusitishwa kwa mchakato wa katiba. Tumetoka wapi na tunaenda wapi kwenye swala la mchakato wa katiba mpya? Ikumbuke kwamba mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 2010 aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alitangaza nia ya serikali kuanzisha mchakato wa katiba, ambapo baadaye sheria ya mabadiliko ya katiba namba 8 mwaka 2011 na sheria ya kura ya maoni namba 11 mwaka 2013 zilitungwa. Lakini mchakato huo wakati Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 akitangaza, tayari kulikuwa kuna kongamano kubwa la asasi za kiraia lilikuwa limefanyika mwaka 2010 mwezi Disemba huo, tarehe kama 10, siku ya haki za binadamu, ambapo ulikuwa kuna slogan ya katiba mpya ni jawabu. Kwa hiyo ilikuwa ni response ya madai ya wananchi, hasa asasi za kiraia kuhusiana na katiba mpya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya kutungwa sheria, sheria hizo zilitamka kuanzishwa kwa tume ya mabadiliko ya katiba iliyoratibu mchakato wa ukusanyaji wa mabadiliko ya katiba, kuchukua maoni ya wananchi na kuandaa rasimu ya kwanza ya katiba, ambayo baada ya rasimu ya kwanza hiyo rasimu ikajadiliwa kwenye mabaraza ya katiba, baadaye ikaenda ikatoka rasimu ya pili ya katiba ambayo ni maarufu sana. Hii rasimu inaitwa rasimu ya Warioba. Hii rasimu ya pili. Kwa hiyo baada ya hapo mchakato wa katiba ukaingia kwenye bunge la katiba. Ni wazi kwamba kulikuwa kuna changamoto na tulisema kwamba ulipokwa na wanasiasa ulivyoingia kwenye bunge la katiba, kwa sababu bunge la katiba lilikuwa linaundwa na wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa baraza la wawakilishi wote pamoja na wawakilishi 201 kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia asilimia 75 ilikuwa ni watu wa siasa. Kwa hiyo ndio maana ukaenda kwenye siasa zaidi kuhusu kuliko wananchi. Na katiba sio siasa wala sio sheria. Katiba huwa sio siasa wala sio sheria. Mara nyingi huwa wanaachiwa wanasiasa na wanasheria kwamba ndio katiba, lakini katiba huwa ni document ya wananchi wote.
Hata hivyo, WanaharakatiTV tukaona tuingie mtaani kupata maoni ya wananchi wanazungumziaje kuhusiana na kauli iliyotolewa na CCM.
Majina naitwa Saidi Waziri aka Dochivele, mkazi wa Kigogo. Kuhusu swala la katiba, mimi nafikiri namuunga mkono Mama Samia kama amekubali katiba mpya kuungana nayo, kwa sababu wananchi tulikuwa tunaumia sana kupitia katika mchakato huu. Sizungumzii sana kwa sababu vitu vingi sana vinaendana na ile katiba ya zamani, lakini kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo vinatutia mashaka si wananchi, ambavyo hatuvikubali katika ile katiba ya zamani. Miongoni mwa vitu hivyo nichukue kimoja tu nikiseme chenye umuhimu. Kwa mfano, sasa hivi hapa kiongozi akishakuwa madarakani, hata afanye mabaya vipi, haruhusiwi kushtakiwa. Hilo katika nchi yetu sisi. Yaani iwe president au sijui makamu wa rais au nani, yani akifanya jambo baya kwa sababu tu tayari amefanikiwa kuwa rais, katiba ya zamani au katiba yetu tuliokuwa nayo inamkataza, haruhusiwi kushtakiwa. Lakini ndani ya katiba mpya rais atashtakiwa akiwa na makosa. Tumeona hivyo vitu katika nchi za wenzetu mbele zilizoendelea, kwamba kiongozi akifanya ubadhirifu baada ya kuachia madaraka, serikali inamshtaki.
Wananchi wengi ndio kilikuwa kilio kikubwa sana cha katiba. Kwa hiyo haki zao hawazipati za msingi. Tunamshukuru ndugu rais kwa kuliona swala hilo Kwa sisi wananchi, na sisi tunakiomba sana na tunamtaka sana rais ili swala alishughulikie kwa makini mpaka itakapokuwa mchakato wa katiba, ili kila mwananchi haya na haki yake ya uhuru kujua anachokifanya ni nini, anachokisema ni nini, ajue kama nikitukana ninashtakiwa, nikipigwa nikipigana nashtakiwa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru ndugu rais kwa kutoa swala la katiba kama hii.
Nashukuru Chama cha Mapinduzi au serikali ya CCM wamekaa wameona mbali malalamiko ya watu walikuwa wanaomba dua yao wamelisikia, wakilala ukikicha katiba mpya, katiba mpya, basi imetimia. Ila mimi sina mengi sana, katiba mpya ni muhimu sana, na nadhani kuna mambo mengi yatabadilika.
WanaharakatiTV.